Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Na lengo la maadhimisho haya ni katika kutathmini juhudi mbalimbali ambazo zilikuwa zikichukuliwa na serikali lakini na wadau mbalimbali katika kupambana na vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, kuhamasisha wadau na jamii kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivi na kupanga mikakati mipya ya kupambana na tatizo hili. Na kawaida wanasema kila mwaka kwa tuna ujumbe, na ujumbe wetu wa mwaka huu kama ambavyo tunauona pale, kuelekea 2030 tuungane kutafakari na kuchukua hatua kumaliza udhalilishaji dhidi ya wanawake Zanzibar. Nadhani huu ni ujumbe mwafaka na jukumu letu sote kutafakari na kuchukua hatua stahiki za kuliondoa tatizo hili ndani ya nchi yetu, na pia kuendelea kuishi, yani tuendelee kuishi bila ya kuathiriwa na vitendo hivi katika ngazi zetu zote za kijamii, kiutawala na kisiasa. Na ndugu washiriki, hapa naomba pia niseme jambo. Tukiwa katika maadhimisho ya siku hizi, maana kuadhimisha sio kama ndio kufurahi, lakini ni utaratibu wa ulivyopangwa na sisi tukakubali Tanzania kwamba tunaziadhimisha siku hizi 16. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekea, tuko katika siku hizi na leo tunasema ndio tunazimalizia. Nipende kuchukua nafasi hii kuambia pia kina baba, kina baba oye! Nikuombeni sana kina baba, na nyinyi mtambue kwamba mnayo fursa, mnayo nafasi kwanza ya kukemea vitendo hivi, sawa? Na nasema haya kwa sababu wanasema vile vidakio Mungu amejalia kwa mazawadi ya mambo nani? Kina baba, si ndio? Hizo flash zenu Mungu ndo aliwapa nyinyi. Kwa hiyo mna kila sababu ya kusimama mbele ya jamii na kuwaambia kina baba wenzenu kuachana na vitendo hivi kwa watoto wetu na kwa wanawake. Ananyanyua mkono wake kumpiga mke wake ni nani? Ni baba. Hatumhukumu wala hatumhujumu, lakini anafanya haya ni nani? Ni baba. Lakini licha ya yote hayo, basi bado nyinyi mnayo nafasi ya kusimama, kila mmoja kwa nafasi yake, kwenda kuiambia jamii na hasa jamii ya wanaume, wakiwemo vijana, umri wa kati na wazee, kwamba haya matendo kweli hayatuletei tija yoyote ndani ya jamii yetu. Kubwa ni laana kwa Mwenyezi Mungu, sababu anayefanya kumchukua mtoto wa miezi 6, kumchukua mtoto wa mwaka mmoja, miaka 2, 3, 4 mpaka miaka 18, maana yote sasa 17 kwenda 18. Kwa nini ukachukua watoto hawa? Watu wazima wapo na wanataka, si ndio? Kwa nini sasa kwa wanataka kuchukua asiyetaka? Jamani, kwa kweli hiyo sio haki wala sio jambo zuri. Watu waombe sana wanaume, basi mpaze sauti. Lakini pia niwaambie wanaume sasa, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi aliita hii wizara na hakuita wizara ya wanawake na watoto hii, alisema ni wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia. Jinsia maana yake ni me na ke. Maana yake Mheshimiwa Rais alifungua milango na madirisha akayaweka wazi kwa wanaume kuona na nyinyi mnapo pahala pa kuja kupumulia, kuja kueleza changamoto zenu. Ni kuombeni sana. Wanasema wanaume mmeumbwa mateso. Hiyo maneno sijasema mimi, mheshimiwa, aliimba msanii mmoja wa bara, lakini maana yake nini? Mateso sio kama vile ndio uvumilie kila mateso ambayo yanakuja, kwamba mwanamume anahimili vishindo vyote. Kwa katika kuhimili vishindo hivi sasa, pia anatakiwa hili vishindo vya kusimama, kuthubutu na kuzungumza pale ambapo ana changamoto yeye mwenyewe, asimame mwanamume na yeye azungumze. Mheshimiwa kakangu mkuu wa mkoa, kwa kweli maneno yako yasema mazito, na alikubali kwamba kweli tupo wanawake ambao na sisi tunazo changamoto. Jamani, kweli si kweli? Zipo changamoto wanawake tunazisababisha, lakini bado wanaume, hii wizara ni yenu, njooni mseme changamoto zenu, na sisi tumeweka mazingira mazuri ya kupokea changamoto ambazo zinawakabili wanaume.
Na kwa usiri mkubwa wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi naomba nikukabidhi huu balozi, Mheshimiwa Rais, uwe balozi kwa kuambia wanaume wenzio wote, yule ambaye ana changamoto inayosababishwa na mwanamke aje wizara yetu itampokea na itamsikiliza na itatatua changamoto yake. Balozi oye! Nashukuru kwamba kutupokea, lakini pia tusisahau jamani, wanawake wanabeba changamoto nyingi tena nzito. Ukiachia changamoto ya kubeba ujauzito miezi 9 sio nyepesi eh. Alafu leo hii ushakuja na kiume kishawekwa pale, Mwenyezi Mungu amesha kibariki kukaa kuishi duniani, alafu aje tokee jitu mwenye sura ya mnyama akusaidie huyu mtoto wako. Jamani, is it fair kweli? Tutaweza kunyamaza sisi? Lakini muolewe mwanamume kwa mapenzi yote, amekuchukua kwenu kwa wazazi wako, unakula unashiba, unanawiri kwa hali ambayo wazee wako Mungu amewajalia, afu leo anakuchukua mtwana huyu, ukifika wewe anafanya kama ngoma. Is it fair kweli? No, this is not fair. Kwa hiyo haya tunaomba nyinyi wanaume basi muyaone na tupunguzie huu mzigo. Kwa kweli wanawake tumechoka, lakini unakuta mwanamume huyu ambaye ni baba wa watoto wako, yeye anakupatia watoto wako. Jamani, tunaweza kuhimili hili kweli? Ni mazito. Kwa hiyo wanawake tumebeba mazito sana, na tunaomba wanaume jamani, wazungu wanasema enough is enough, inatosha, iwe basi, iwe basi jamani, iwe basi. Ukatili nadhani tumalizeni na uishi ndani ya jamii zetu. Mwanamke ishi kwa uhuru kwenye ndoa yake, enjoy, afurahi, afurahie maisha ya ndoa yake. Kama humtaki, dini imekupa ruksa, mruhusu ende kwao, wewe tafuta mwingine, lakini usimnyanyase, usimdhulumu wala usimuumize. Asante sana. Na nipende kusema pia jingine ni kwamba katika kuhakikisha juhudi hizi zinaendelea na vitendo hivi vinaondoka ndani ya jamii zetu, wizara yetu imekuwa ikiendelea kutoa elimu ndani ya jamii zetu katika maeneo mbalimbali, lakini bila kusahau maeneo ya madrasa na kwenye skuli zetu. Niombe basi jamii kwa ujumla wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, basi asimame naye kwa mtoaji wa elimu ndani ya jamii, hasa hasa kwa watoto wenyewe. Ile kusimama tu majukwani tukazungumza sisi wenyewe kwa wenyewe tufanye, lakini tuendeni kwa watoto wenyewe tukawaambie watoto kwamba mtoto usikubali, usikubali, usikubali. Tunasema mwambie mtoto aseme hapana, sitaki. Hayo maneno kumwambia mwana sio dhambi, lakini ayaseme kwa mtu yeyote, hata kama ni baba yake aliyomzaa. Kama anataka kumhujumu kufanya vitendo ambavyo sivyo, basi mfundishe mtoto kusema hapana, sitaki. Ile muhali muhali wa kufichana fichana, jamani, sasa haupo. Tuachane na umuhali, lakini tuwe mawazi kwa kuambia kweli watoto wetu. Na jambo jingine ambalo serikali tulikuwa tukilifanya kupitia wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni katika kuona pia tunakamilisha mpango kazi wa kitaifa wa kukabiliana na vitendo hivi vya ukatili kwa mwaka 2024 2029. Jukumu letu basi katika kutafakari njia na mbinu stahiki za kupambana na matukio haya ya udhalilishaji kwa wanawake na watoto kwa kuangalia sababu na maeneo hatarishi ambayo ndio vyanzo vya kupelekea kutokea kwa vitendo hivi. Na niombe pia kusema kwenye maeneo yetu jamani, kuna maeneo unakuta kuna maboma mengi na misitu mingi. Basi jamii niombe, mkuu wa mkoa uko hapa, na naomba ujumbe huu uende kwa wakuu wa mikoa wote na kwa wilaya wote kwamba kama tuna maboma ndani ya maeneo yetu, boma limekaa miaka 10 halijamalizwa, ni kheri moja kati ya mawili, ama tulibomoe liwe halipo, ili mwenyewe atakuwa tayari kuja kujenga amalize nyumba yake, au liuzwe, auziwe mtu mwingine ili amalize kufanya nyumba ya kuishi, ili kuondokana na haya maboma maboma ndani ya maeneo yetu. Lakini pia tuimarishe usafi ndani ya maeneo yetu, kwa maana vile vichaka vichaka tuviondoshe, vichaka ambavyo vinampa mhalifu fursa ya kwamba haonekani akifanya uhalifu wake bila kuonekana na mtu yeyote. Basi hiyo tuondoshe, ili watoto wetu wawe salama. Na katika hili sasa ndio naomba niseme kwamba hili jukumu la mapambano sio la Mtu mmoja, si ya serikali peke yake. Tunasema hili ni jukumu letu sote. Sisi Wazanzibari tuna mila zetu, tuna desturi zetu, tuna tamaduni zetu, lakini tunaongozwa na misingi ya dini yetu. Na ilivyo asilimia yetu kubwa ya Wazanzibari ni Waislamu. Tuna misingi mizuri sana ya hadithi za Mtume, tuna Qur'an zote, maanake suna za Mtume wetu zipo, kwa nini tusifuate? Lakini hata kwa zile dini nyingine, na wao kuna mambo yao ambayo yapo, kuna Biblia, kuna vitabu vingine, vyote vipo katika kuongoza. Basi niombe tuelekee huko kuzingatia miongozo yetu yote, ili Zanzibar na Tanzania yetu ibaki bila ya vitendo hivi vya udhalilishaji. Ndugu washiriki, naomba nishukuru na nipongeze juhudi zote za wanaharakati wetu wote ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini bila kuwasahau viongozi wetu wa dini. Viongozi wa dini oye! Hawa ni muhimu sana ndani ya jamii yetu katika kusimamia jukumu la kuamrisha mema na kukataza maovu ndani ya jamii, na tunahimizwa hili katika kuamrishana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya. Basi tuombe viongozi wa dini zote kuendelea kulisimamia hilo na kuungana na serikali katika mapambano haya. Lakini pia niombe kusema na jengine ambalo wizara yetu pia imefanikiwa kulifanya ni katika kuwa na timu za wanaume wa mabadiliko. Hili limefanikiwa sana. Niombe sasa kwa kila mwanamume, basi tunaomba na yeye aungane na timu hiyo ya kuwa na yeye ni mwanamume wa mabadiliko. Na mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe. Anza kujitathmini kama nyumbani kwako ndio yule tena ukiingia mkeo lugha ya ukali mtupu kila wakati, wewe tena kuna lugha njema, jitathmini. Kama umo katika hayo, basi anza kubadilika. Lakini kama wewe una muda kuongea na watoto wako, kama ni baba, kama ni babu, kama ni kaka, kama ni mjomba, kama yeyote, simama katika kuwa unazungumza na watoto wako, unazungumza na ndugu zako, unazungumza na familia yako. Lakini kama ni wewe mume ambaye hujui kupanga lolote na mke wako kuhusu maslahi ya familia yako, basi badilika na simama katika kuona unazungumza na hawa familia yako, unapanga na mkeo kwa mustakabali mzima wa familia yako. Tukienda hivyo, kwa wewe, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutabadilika sote na tutabadilisha jamii yetu. Na ile tunayosema dhamira ya kuwa na wanaume mabadiliko haibaki ndani ya wizara yetu tu, bali itashuka mpaka kwenye jamii yetu yote. Hilo ningeliomba sana. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, nipende sana kuwasisitiza wote, yani sote kusisitizana katika kuendelea kushajishana katika kukataza vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa watoto wetu wote. Na naomba nimalizie kwa kuzishukuru wizara na mashirika na taasisi zote ambazo zimekuwa zikishirikiana na sisi katika kufanikisha harakati zetu hizi za kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji, katika kuhakikisha tunaendeleza mapambano haya, iwe jua iwe mvua, katika kuona kwamba Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana. Hii inawezekana sana endapo kila mmoja wetu atasimama katika kutimiza wajibu wake. Baada ya hayo sasa, asanteni sana, lakini naomba ujumbe wangu kwenu kwamba siku 16 kama siku 16 zimemaliza, isipokuwa jukumu la kuendelea kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia bado linaendelea, na ndio maana tunasema aluta mapambano. Kwa hiyo siku za kidunia tumezimaliza, niwaambie tunaendelea kwa wizara, lakini taasisi zote mapambano yaendelee kwa nguvu zetu zote. Siku zote 365 kwetu sisi tuzitangulize kwa Mwenyezi Mungu na tuambie Mwenyezi Mungu tusimamie, tuongoze, tusaidie na tuondoshee janga hili la vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wanasema Mungu sema niombeni nitakupeni. Tuendelee kumuomba na tusisahau hilo, lakini tuendelee kupambana. Nakushukuruni sana na asanteni sana.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.